William, mimi hata nilikuwa nafikiria mko na clue, kumbe hata nyinyi ndio clueless zaidi kuliko wote. William, let me tell you something. Kwanza wacha nikemee advisors wako wenye anakuadvise kwa hii mambo ya security ya nchi. Kwanza hao wavuta bangi wenye wanajiita advisors, wacha waendelee kuvuta bangi kwa sababu hakuna kitu wanajua. Unajua hao forces, hao askari wa Jubaland wenye wameingia Kenya, unajua vile inaenda? Ujui? Ya, najua ujui. Hao askari wenye hao majeshi wenye wameingia Jubaland, kuna wanajeshi wanasukuma hao kutoka Somalia. Na kama unajua field ya wanajeshi, ile field yenye mmesukuma the opponent inabaki kuwa yenyu. Am I clear, William? Nasema mkisukuma watu, tuseme for example Mandera, wamefikisha Mandera hao watu wa kuwasukuma hao wanajeshi, wana take over that territory, inakuwa yao. For example Kivu, North Kivu na South Kivu, hao wanajeshi walikubaliwa waingie. Hao wanajeshi waliingia, wa M23 waliingia tu hivi wakasukuma askari wa wanajeshi wa Kongo. So the moment walisukuma wanajeshi wa Kongo, hiyo Kivu sasa wamekuwa territory yao. The same case hapa Kenya. Vile hao wanajeshi wa Jubaland wamesukumwa hivi, wamekuja pande hii, hiyo territory inabaki pande ile, sasa itabaki kuwa ya wenye wanasukuma hao wanajeshi. So within no time Mandera itakuwa territory ya wenyewe yenye hata sisi hatujui, mkiwa mnalala na advisors wako. So let me tell you something. Kuna jamaa aliropoka jana anaitwa Murkomen. Na najua tu ni mjinga tu, ajui kitu. Ni vile unaweka mtu mwenye ajui kenye anafanya. In fact, Murkomen hakufaa kuongea hata kitu kidogo. Mwenye alifaa kuongea jana ni Soipan Tuya wa defense. Lakini hakuna kitu anasema because hakuna kitu anajua kuhusu hii mambo ya wanajeshi na kuhusu boundary ya nchi. Waliwekwa tu hapo. Unaona? So Murkomen alisema hawa wanajeshi ati wakiwa hapa Kenya wamezidiwa nguvu wakakuja hapa Kenya. Mjinga sana. Murkomen, wewe ni mjinga kabisa. Raia ndio wanakubaliwa waingie kwa nchi jirani wakiwa na card ya UNHCR kuwa wamezidiwa, yani wanatoroka vita. Sio wanajeshi wavuke boda ati kwa sababu wamezidiwa nguvu. Unajua wanajeshi wakivuka boda wakiwa wamezidiwa nguvu, kutakuwa na ubakaji huko Mandera, kwa sababu wanajeshi, field ya wanajeshi si field, battlefield ya wanajeshi si Gikomba mahali watu wanauza vitu. Kila kitu inafanyika, defilement, mauaji, raping zote zinafanyika. So hao watu wa Mandera, hapo Mandera itakuwa battlefield, kwa sababu the more wanajeshi wanasukumwa wakuje Kenya, the more wale wanakuja wakiingia Kenya, wale opponents. Sasa within no time utapata Kenya imekuwa Congo. Are we together, Mr. President? Utapata Kenya imekuwa Congo kwa sababu hao wanajeshi watachukua hiyo territory wenye wanafukuza wale, watachukua hiyo territory yenye hata wakifika Mandera hao wanajeshi waingie tena wakuje mpaka Nairobi, au wanajeshi wataendelea kupush, and the more they push the more they cover the territory, na hiyo territory itakuwa yao. So Kenya itakuwa imeuzwa. Are we together, Mr. President? Nakuja tena saa hii nikueleze bado part 2.